Tumeenda kwa miaka 40 hatujapata shamba letu, na shamba letu limekaliwa na mabwenyenye wanajifanya skuta. Kuna kitu moja nataka kusema, hawa wazazi wenye wako hapa na hawa vijana wako hapa wanataka jambo moja tu. Tumeongea kwa serikali, tuko na title, tuko na kila kitu, tuko na stakabadhi zote, but we have not gotten our rightful thing. Tunatetea wazazi wetu, shamba letu la bilioni 16 lazima tupeleke wazazi wetu huko. Tunasema tugawane nusu kwa nusu. Tulijinunulia wazazi wetu miaka 40 iliyopita, walinunua na pesa yetu. Lazima tupate kilicho chetu. William Samoei Ruto, ulisema hati miliki ndio inaitwa title iheshimiwe. Mbona jambo hili letu, mbona hili title letu haliheshimiwi? Mnataka kutuletea ile vita mnaletea Gachagua. Hata kama Gachagua ni wetu, hata kama hatujui, sisi mlima imeguswa na sisi hatutaki maneno ya mlima. Sisi tunataka shamba letu isiguswe. Sisi tunataka rais wetu William Samoei Ruto atupee serikali, atupee security ndio tuweze kwenda kwa shamba letu. Yenye alipea watu wa Solai Farm, Wakalenjin kutoka Solai Farm akawapa security. Hata sisi tunadai security kwa sababu sisi wote ni Wakenya sawa sawa. Ni ekari 8,000, 8,000 acres, 8,000 acres iko na members 4,828.
Kitu ile ninaomba tafadhali, kaunti yetu ya Nakuru, shikeni hao watu kwa sababu ni wazee, ni wamama wazee wa miaka 80 na hawana pahali ya kuzikwa. Hata nimeshangaa wengine nasikia wanakaa nyumba za kukomboa mpaka saa hii, na sisi tukiwa huko tunasema hao watu ni matajiri, kumbe hao watu walitoa pesa yao kidogo kidogo wakanunua hii shamba. Si kupewa kama vile tulipewa eka 6,000, sisi hatukutoa dururu, na hiyo shamba tuligawa vizuri na tukaingia ndani. Kwanza mimi naomba tu serikali yetu, kubalieni mshike hawa mama mkono, wapate shamba yao, wapate haki yao, ili hata wapate mahali ya kuzikwa, kwa sababu kama sasa kutoka hiyo miaka yote 40 sisi.
Mimi naomba serikali yetu ya Kenya atafute kitu naitwa haki. Hii shamba saa hii inapiganiwa, sio watu wote wanapigania, nasemekana Maasai na Kikuyu. Hapana, Wakikuyu napigana na Wapateli, sio Maasai. Si kwa tasi yetu ya kawaida hakuna mtu hataki shamba, lakini wenye elimu wenye haikai huko unakombolesha ika 300 400, wenye nakombolesha ika 200 300, hiyo ndio naleta hii shida yote. Kesi ya kotini imeenda mara 9 na akaisha, na yote hakuna ile tumerokota umeisha.
Kesi yetu tunaomba serikali itusaidie ili tuende hiyo shamba, tuende tujenge, tutoke pahali ya kukomboa manyumba. Wengine tunajenga huko kwa barabara, wengine tuko kwa railway, hatuna pahali popote pa kukaa. Kwa hivyo serikali, mkiwa mnasikia, mkuja mtusaidie, ndio twende kwa mashamba yetu tujenge. Na wewe huko huko kwa serikali na usikii watu yoyote unataka kututesa. Sisi tunasikia ni wengi wanataka hiyo shamba. Naomba serikali tusaidie na watu waondolewa huko, tuingie shamba yetu.
Sasa tunajiuliza ni siku gani tutaenda shamba letu tuliponunua mwaka wa 70, 1977. Ni siku gani tutaona shamba yetu? Na tunajisifu huko, tunaambia watoto wetu tuna shamba yetu.
Karibu tena mtazamaji, hapa ni BM Daily Politics, na kama vile ambavyo umeweza kuona ni kwamba Wakenya kutoka kule Mlima Kenya wanajutia ni kwa nini walimchagua William Samoei Ruto kwa yale mambo ambayo wanayapitia sasa hivi. Kwanza kabisa ukiangalia ili swala la ardhi, watu wa Mlima Kenya wamekuwa kwenye maandamano tangu William Samoei Ruto aingie kwenye uongozi, wakitetea ardhi yao isichukuliwe na watu ambao wako ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza. Na sasa kuna hii ardhi ambayo inajulikana kama Lari Nyakinyua Land kutoka kule Mlima Kenya ambayo imekuwa na wanachama wengi sana. Land ambayo inasemekana ni ya ekari 8,000.
Na hao wananchi wakati wanajaribu kuchukua ile ardhi yao, serikali ama watu ambao ni wanasiasa wanakuja na kuwazuia. Yaani ni kama ile land inataka kuwa grabbed na watu ambao wako ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, watu ambao ni wanasiasa. Na wananchi wameona sasa hakuna lingine lililobaki ni waingie kwenye maandamano na wamuombe William Samoei Ruto aweze kuingilia kati na kutatua hili swala la ardhi pale Mlima Kenya. Sasa hivi watu wa Mlima Kenya ardhi zao zimekuwa tu zikinyakuliwa kila uchao. Unasikia kuna investor amekuja amegrab land. Unasikia kuna mwanasiasa amekuja amegrab land. Ili hali wale wananchi wamekaa katika ile ardhi kwa zaidi ya miaka 50. Na hawaoni ni kwa nini sasa baada ya William Samoei Ruto kuingia mamlakani ndio hizi ardhi zao zimeanza kuchukuliwa na hapo awali hazikuwa zinachukuliwa. Na ni jambo ambalo wanamuomba William Samoei Ruto aweze kuingilia kati na kutatua hii mizozo ya ardhi ambayo inashuhudiwa kule Mlima Kenya katika ili eneo la Lari Nyakinyua. Na nimekwambia hii ni association ambayo iko na wanachama wengi ambao wanakimiliki kile kiwanja cha ekari 8,000. Na watu wa Mlima Kenya, mtazamaji wangu, saa zingine inabidi waandamane ndiposa waweze kutetea haki zao, kwa sababu wamekuwa wakijaribu kuenda kotini lakini bado unapata hakuna suluhisho lolote. Na sasa inawabidi waingie kwenye maandamano, wafunge barabara, waone kana kwamba kilio chao kitafika kwa serikali ama katika zile wizara ambazo zinahusika ziweze kuingilia kati na kutatua hili swala la unyakuzi wa ardhi kutoka kwa watu wa Mlima Kenya. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini nakuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.